La ilaha illallah. Allahu akbar walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى حضرة النبي Muhammad المصطفى الفاتحة.
الرحمن الرحيم.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
اللهم رب البيت يا خير البيت سيدنا هذا المسجد. اللهم رب البيت يا خير البيت سيدنا هذا المسجد.
آمين.
اللهم رب البيت يا خير البيت سيدنا هذا المسجد.
آمين. آمين. آمين.
اللهم فخر وانا مالين.
آمين.
خير وانا عليم.
آمين.
فخر خير وانا مالين.
آمين.
خير وانا عليم.
آمين.
فخر خير وانا مالين.
آمين.
خير وانا عليم.
آمين.
سلام ما نريد.
آمين.
مخاف.
آمين.
لطيف.
آمين.
لا سهل.
آمين. آمين.
حزن دشت سال.
آمين.
نور كل سال.
آمين.
نور سال.
آمين.
نور كل سال.
آمين.
اللهم صل على نور النار.
آمين.
السراج.
آمين. آمين.
طيب بلسان.
آمين.
محمد المختار.
آمين.
وآل الأطهار.
آمين.
وصحبه خيار.
آمين.
وعدد أفضاله.
آمين.
أحمد ورحمين.
آمين. اللهم صل.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين. والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Tumeona mna hamu kubwa ya ugeni ambao tunausubiri kwa muda. Yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupangia muda na saa kufika mahala hapa, si kwa ujanja wetu sisi au kwa hiana ya mtu kuchelewesha msafara. Hapana, siku na saa na muda ulikuwa bado haujafika. Sasa kwa kuwa muda umefika, ndio maana ugeni huu umehadhiri mbele yenu. Watukufu Waislamu, sisi kwanza tuwatake radhi. Unajua mwenyeji huwa anapata hamu sana anapomsubiria mgeni. Kwa hiyo ile hamu yenu Mwenyezi Mungu atawalipa. Na safari ni kipande cha adhabu, unakutana na mambo mengi mpaka inafika mahala ila ahadi uliyoweka ya kufika mahala husika inapotea.
Kwanza mjue hivi ni vyombo ambavyo vinaweza kuharibika, na hivi ninavyosema, gari ya shehe iliharibikia Dodoma, tukaiacha huko. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo pia limechangia kuchelewesha safari. Niwapongeze Sheikh Mansuri na diwani wetu wa Babayo, walikuja tangia jana asubuhi, lakini ugeni huu tunakabidhiwa mida ya saa 1. Mimi pale na siku 3 nausubiria, lakini sikukata tamaa, nikasema Mungu mwenyewe atawaleta. Kwa inshallah, simu zilikuwa ni nyingi, wana chakula kinaharibika. Nikawaambia chakula kwa kuwa kimetengenezwa kwa ajili ya watu, wapeni watu wale. Sisi tutakachokuta hata kama ni maji, ndio Mwenyezi Mungu alikuwa amekusudia tukikute hicho. Inshallah amepata bahati kubwa kufikiwa na watu wakubwa. Sikia watu wakubwa, inatakiwa uvute fikira zako. Hawa ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume anasema man raa alim fakad raani, mwenye kumuona mwanachuoni ameniona mimi. Sasa huyu ni zaidi ya mwanachuoni, ni zaidi ya nini? Yeah, hivi leo Mtume akaja mbele yako, unafikiri unahangaika kwa namna gani? Kwa hiyo ichukulie hii alafu ilete hapa. Huyo ndio Mtume mwenyewe. Hao ndio wamechukua nafasi ya Mtume na ndio nasabu ya Mtume. Kwa hiyo mimi nisiseme mengi. Sharifu, karibu. Hawa ndo watu wa maziwa na furaha zao hawa, japokuwa ni wachache, nimezifananisha na watu wa Madina. Kwa hiyo inshallah wewe utazungumza na Waislamu kwa uchache wao, lakini sisi tunajua nyinyi mko wengi. Inshallah niishie hapa, mimi sintamsimamisha Sharifu, nitachagua mnyonge wangu hapa aweze kumsimamisha Sharifu. Inshallah Alhabib, mkaribishe Sharifu aweze kuongea na Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, sasa hivi Mzee Sharifu aweze kuongea na nyinyi, aongee na Waislamu wa Maziwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo ni furaha kubwa kufika katika, sio ni kijiji, kitongoji, kijiji. Kufika katika kijiji chetu cha Maziwa. Ndio mara kwanza kufika katika kijiji cha Maziwa, wilaya ya Chemba. Alhamdulillah, neema kubwa na ni sumaku umetuvuta tukaweza kufika mahali kama hapa katika kijiji cha Maziwa. Na bila shaka onesha hapa maziwa ni mengi mpaka katika kijiji cha Maziwa, na kama hatuna maziwa basi tutakuwa hatukuja kijiji cha Maziwa, itabidi tubadilishe jina sasa, tutaita maji sasa mpaka tupate maziwa, ndio itakuwa imeshikwa ni kijiji cha Maziwa kulingana na jina litukwane na vitendo wenyewe. Na alhamdulillah tumeona juhudi yenu ya msikiti ambao bila shaka tumeona jina Masjid Taqwa katika kijiji cha Komoro.
Wewe ndio umetoka Komoro.
Oh. Mimi hujakosea, lakini ni mababu na mababu ndio wametoka Komoro. Asili yetu ni Maka, tukaja Madina kwa Mtume, tukaja Iraqi.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Tukaja Iraqi, tukaja Yemen. Kisha kwa Yemen sasa ndo tukaja tena, wengine wakaenda Komoro, wengine wakaja Huku kwetu Kenya pwani, lakini Yemen kwetu ni mji mmoja unaitwa Shehri. Hapo Shehri ndio kuna wazee wetu wengi sana wamezikwa hapo, lakini mababu zetu basi ndio kuna babu yetu mkubwa akiitwa Sheikh Said alitoka Msumbiji akaenda Zanzibar akaoa kisha kule. Babu yetu Sheikh Abdallah akaja akazaliwa Malindi. Sheikh Abdallah akamzaa Sheikh Saidi Malindi. Sheikh Saidi akamzaa baba yetu Ustadh Muhammad Lamu, na sisi tukazaliwa Lamu. Tukazaliwa Lamu, alafu ndio tukaenda Mambrui tukasoma, tukaishi Mambrui, mzee wetu akusomesha Mambrui, kisha baadaye ndio tukaja Malindi. Sasa tuko Malindi. Ukifika Kenya Mombasa, basi kuna mji unaitwa Malindi, kisha nafika Mambrui, kisha nafika Lamu. Kwa Komoro ni hababa yetu, ambao kama babu yetu upande wa baba ambaye ni Habib Saleh. Habib Saleh ndo asili yake ndio Komoro. Habib Saleh bin Ali. Huyu alizaliwa Komoro na Ali pia alikuwa ni Komoro. Habib Saleh ndo alikuja Lamu. Akaja Lamu mwanzo kwa ni mgonjwa akauguzwa, kisha akaja Komoro, kisha akaja kusoma Lamu. Habib Saleh alitoka Komoro. Habib Saleh ndio katika watoto wake akamzaa mmoja mwanamke akiitwa Hababa Nur. Yani Nur binti Habib Saleh. Huyu Hababa Nuru akaolewa na babu yetu Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah ndo alomzaa Sheikh Said. Sheikh Abdallah ndio mgeni wa kwanza alikwenda Maulidini Lamu. Habib Saleh naye akasema vile nimepata mgeni wa kwanza Lamu Maulidini, nitamwozesha binti yangu wa kwanza Hababa Nuru. Sasa Hababa Nuru binti Habib Saleh aliolewa na Sheikh Abdallah, wakamzaa Sheikh Saidi. Sheikh Saidi akawa tena mtoto wa Habib Ahmad Badawi ambaye kama ndugu yake Hababa Nuru ndio akamzaa mzee wetu. Kwa hivyo asili yetu haswa kwa nyinyi mmerudisha asili ya katikati ya Komoro. Imetoka Mambrui, Lamu, Komoro, Hadramuti. Kwa hiyo hamjakosea. Ikawa ni Komoro hapo. Lakini sasa inajulikana ni watu wa Lamu ama watu wa Mambrui ama Malindi ama kwa Tanzania ni watu wa Mombasa ndio maarufu zaidi. Kwa alhamdulillah tumefurahi na kuona msikiti huu unaendelea na risala yenu tumeiona, ujumbe wenu wa katibu, na letu kubwa ni kuwatia dua inshallah mwakani tutakuja kufungua. Na madamu msikiti wenyewe huwa na ikhlas, kwa na ikhlasi wenyewe utajenga. Tuangalie msikiti wa mzee wetu mzee Khalifa unaitwa Muungano. Ule Muungano kuna history kubwa. Mara kwanza tukaenda kwenye msikiti wa udongo, ni msikiti hata paa hauna, ndio umeweka hizi msikiti. Tukafungua hivyo hivyo na tukasema itwa Masjidul Madina, Masjid Nabawi Sharif, yani Masjid Nabawi, tukatabaruku na Mtume. Na nyinyi tabaruku, takwa ni jina kubwa liko katika Qur'ani, la masjidun usisa ala taqwa, la masjidun usisa ala taqwa, msikiti uliotoa msingi takwa, na msikiti wenyewe ni Masjid Quba. Kwa Quba na Nabawi Sharifu ziko Madina, na Quba ndio msikiti wa kwanza Mtume alipotoka Maka alifika Quba, akakaa, ndio akaswali Juma ya kwanza hapo na akakaa siku 10. Sasa Masjid Quba Mungu ndio akausifu, sema la masjidun usisa ala taqwa, yani ni msikiti ambao kwamba una msingi wa takwa. Kwa sasa nyinyi mkaondosha ile ismu mkabakisha ile sifa. Unajua kuna ismu kuna na sifa, yani mtu jina lake na sifa yake. Kama mfano jina la Mtume ni Muhammad, lakini kuna sifa zake Abtahi, Maki, ana zile sifa alikuwa nao karimu, sharifu, muazzam, mukarram, muzammil, mudathir, yote kama jina Mtume, lakini asili yake ni Muhammad. Na hii ni asili yake ni Quba, lakini ikaja kwa sifa kwa kama mfano mimi naitwa Jaafar Sadiq. Sasa kwa sema Sadiq ukaondosha ile jina lenyewe ukabakisha ile sifa. Ndio Sadiq. Kwa la masjid usisa la taqwa. Kwa kitu chochote kikiwa na takwa basi ni kitu cha Mungu na kitu kina ikhlas.
Na ni kitu ambacho kwamba kinamalizika kwa haraka, kitakuja kujengwa kwa namna msodhania. Mimi naambia inshallah taala mwakani tutakuja kufungua msikiti huu. Na msikiti wa mzee wetu Khalifa ambao unaitwa Masjid Nabawi Sharif, alhamdulillah umeendelea, hatujauona. Sheikh Khalifa mimi msikiti wetu uko tayari kila kitu, lakini bado maji tu, tupate boho la maji ili unajua msikiti ni maji kushinda hata taa. Maana msikiti wenyewe mpaka uwe tohara, tohara mpaka uwe na maji. Sasa utakujaje msikitini kama hakuna maji? Na ndio hata msikiti wa Mtume pia ulipojengwa ulifanywa maji, ukatengenezwa birika, ikabirika, watu wanatawadha. Kwa sababu msikitini bila maji inakuwa shida. Mwanzo watu hawezi kuja, sio mtu atawadhe nyumbani. Haya, ni mtu ni msafiri amekuja, atatawadha nyumbani wapi? Ni watu wa maziwa, mtu anaenda kutawadha nyumbani. Lakini mtu ambaye kwamba ni mgeni hana pa kutawadha. Na pengine mtu anaweza kukosa swala kwa sababu kosa maji. Maana hakuna maji. Hata mfano gari tumekuja, maji hakuna, enda kwingine. Kwa sasa hiyo muhimu ni maji, na inshallah yatapatikana maji na msikiti utajengwa, na mwakani tutakuja kufungua hilo. Msiwe na shaka kabisa, madamu muna ikhlas na mafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka thawabu, basi Mwenyezi Mungu hawezi kuwatupa. Kwa nao kama alivyokuwa msikiti wa Sheikh Khalifa Masjid Nabawi Sharif, kwa damu Sharif, mji ni muungano. Kwa muungano watu wakaungana, ukajengwa msikiti. Kesho tutatembelea na tuone Masjid Nabawi Sharif. Hata wakati mmoja tulikuwa na sehemu za Kigoma, tukaenda ndani ndani huko, tukaenda tukaona msikiti kama vile msikiti wa Mtume ulivyojenga vile vile, hauna tofauti. Yaani umetiwa manyasi manyasi, umewekwa zigogo namna hii. Basi tukaswali tukasema hii ndio sifa ya msikiti wa Mtume. Kwa unaona msikiti wa Masjid Nabawi Sharif. Basi kufika mwaka wa pili, mwaka mwingine tuna msikiti umejengwa mkubwa na madrasa na nyumba za walimu. Na ilikuwa ni kibanda na picha iko, hata paa juu hakuna, ni yale manyasi manyasi tu yamewekwa. Kwa hiyo tukatoa bishara Masjid Nabawi na msikiti wa Mtume pia asili yake ilikuwa ni hivyo, kwa ni msikiti umefunikwa tu na yale maganda au majani ya mtende, una zigogo chini, hakuna zulia, hakuna busati, hakuna jambi, kulikuwa ni mchanga tu na vijiwe vijiwe tu basi. Na msikiti wa Mtume ulikuwa hivyo, hauna madirisha, hauna milango, na ukajengwa tu kwa udongo nini hivi. Bali maswahaba akatajenga msikiti mkubwa zaidi, Mtume akakataa akasema arishan kaarishi Musa, yani fanyeni kibanda tu kama cha Nabii Musa tu. Al-amru ahamu min dhalik, asema kuna mambo muhimu utakayofanya, sasa msikiti utajengwa. Lakini kisha kabashiria asema lau masjidu ila sanala kana masjid, msikiti huu ukajengwa hata ukafika Yemen utakuwa ni msikiti wangu. Lakini ukaja ukajengwa wakati wa Sayyidina Uthman ukajengwa, sasa umejengwa umejengwa umejengwa, na kila mwaka unajengwa, na kila mwaka unapanuliwa, na kila mwaka unafanywa mkubwa, kwa sababu ya ile baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi msikiti wetu hunu inshallah taala utakuwa na utakamilika, madamu tuko hapa katika kijiji chetu cha Maziwa, basi inshallah tafaulu, kwa sababu kijiji chenu ni jina pia hatujawahi kusikia sisi katika mzunguko wetu wote, hajasikia mtu aitwa Maziwa isipokuwa ni hapa. Kwa hiyo ni mwanzo kusikia jina na ni mwanzo kufika, yote mawili. Lakini nimefurahika kwa kuwa ni jina zuri, ni jina la kinywaji ambalo kwamba Mtume alikuwa akikipenda. Mtume alipokwenda Israa na Miraji aliletewa vinywaji vitatu, akaletewa maji, akaletewa asali, akaletewa nini? Maziwa, bila kuambiwa na bila kumuuliza Jibrili, mambo yote kumuuliza Jibrili, nini nini nifanye nini nini, isipokuwa hapa Mtume hakumuuliza yeye mwenyewe tu. Tena alikuwa ajabu, Mtume ana kiu, na mtu akiwa na kiu kuna maji ama una maziwa? Kuna maji. Lakini Mtume ana kiu akana maziwa.
Kinyume cha kiu, na kiu ni maji, si maziwa. Lakini Mtume na safari yote, yani kule kuchagua ile maziwa ni elimu pia. Ile kuchagua Mtume maziwa na kule kuchagua kutochagua zingine ni elimu pia. Akachagua maziwa, Sayyidina Jibril akamwambia ikhtarta alfitra, umechagua umbo. Akamwambia kama uchagua asali basi watu wako wangelipenda dunia. Kama uchagua maji basi watu wako wangekuwa wanazama sana kwenye bahari. Na katika wengine chombo cha tatu kwa ni pombe ile. Bia ile si nini huko ila kulewesha. Pombe. Leo kama ulitoa pombe le basi watu wako wangele ghurika, wangelizama katika ulevi. Lakini umechagua maziwa, ikhtarta alfitra, umechagua umbo ambao kwamba lilokuwa zuri sana. Sababu maziwa hata Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama kuna mto mmoja atakuwa mto wa maziwa, yani wanharu min labanin musaffa, wanharu min labanin, asali musaffa, lakini asali ambayo kwamba ilikuwa tamu, na mto wa maziwa na mto wa maji, maji yasibadilika, asali ilikuwa safi, na maziwa lam yataghayyar tamu, yani kila kitu sifa yake ni ile sifa alosifu Mungu. Asema maji yasibadilika, asali iliyokuwa safi, tembo ama pombe ambayo kama ni ladha lililokuwa kwenye kunywa. Maziwa akasema lam yataghayyar tamu, yani tamu yake haijageuka. Yani maziwa wajua yana stage za kugeuka, yanakuwa maziwa fresh, kisha yanakuwa maziwa kati na kati, kisha anazoa mgando kama mtindi mnaosema hii, kisha anakwenda tena, kisha alafu inaharibika. Lam yataghayyar tamu, test yake tamu yake haijabadilika wala haibadiliki tena. Ukumbuke ni mto wa maziwa, sio birika la maziwa wala tangi, mto. Yaani unatembea maziwa, unatembea asali, unatembea maji, unatembea pombe, wala hazikutengenezwa. Maziwa hayakutengenezwa, maziwa hayakuzaliwa. Yaani siku ya peponi kuna ng'ombe wengi, atoka kamwe mpaka kumejaa maziwa, hakuna ng'ombe wala asali, kuna nyuki wengi. Imetaa asali bila nyuki, maziwa bila ng'ombe, pombe bila kutengenezwa. Hili ndio katika ajabu mara. Na maziwa itakuwa mtu afikiria tena, maziwa yalikuwa fresh kabisa, asali isiyotiwa maji, asali ilikuwa swafi, pombe ilikuwa na ladha, maji ambayo kwamba yasobadilika, maji yakikaa sana yanabadilika, lakini hilo itakuwa ni maziwa, na ndiyo ambayo kwamba kitu cha mwanzo mwanzo watu kunwa, na imetajwa kulingana na kitu kiliokuwa uzito. Mwanzo uzito ni asali, imetajwa asali, kisha akaja pombe ndio uzito wa pili, kisha akaja maziwa, kisha akaja maji. Kwa Mtume akamwambia ikhtarta alfitra, umbo, yani maziwa ndio kinywaji ambayo kwamba Mungu amekisifu katika pepo na Mungu amekisifu katika Qur'ani. Yakhruju, yani akisema mwanzo wa asali, yakhruju min butuniha, nasema asali, akasema kwa asali ni shifau linnas, ikataja asali musafa, lakini yakhruju, lakini maziwa yakasifiwa, yakhruju min baini farthin wa damin labanan khalisan saila, yani maziwa haya, maziwa yana ajabu. Mungu anasema min baini farthi wa damu, maziwa yanatoka baina farthi, baina choo na damu. Ng'ombe na mbuzi, yani yale maziwa katika njia yake na barabara yake babake, huku kuna choo kinyesi na huku kuna damu. Maziwa tena, maziwa yanatoka katikati. Sasa ajabu ni hizi, maziwa ni meupe, damu nyekundu, kinyesi ni green, kisha maziwa yanatoka katikati. Lakini maziwa haya hayachukui rangi ya damu wala hayachukui rangi ya kinyesi, na wala haitukui harufu ya damu wala haitukui harufu ya kinyesi, lakini yanatoka katikati. Yakhruju min baini farthin wa damin labanan Khalisan, yani maziwa yaliokuwa safi tena sahali yenye lishe. Tena katika ajabu ya maziwa hayamsongi mtu, lakini maji yanakusonga. Kina chochote chaweza kukusonga isipokuwa maziwa. Na katika dua Mtume akiomba dua yote usema katika dua kuna Mwenyezi Mungu ni pekee zaidi ya hicho, lakini maziwa kusema zaidi ya hicho. Na Mtume alikuwa akipenda sana maziwa, na maziwa ndio imekusanya kila kitu. Ndio tunaona hata hawa watoto wachanga wakizaliwa hawali wanapewa maziwa tu, wanapewa maziwa. Yaani maziwa ndio kila kitu. Maziwa ndio vitamin zote. Maziwa ni chakula, maziwa ni kinywaji, maziwa ni vitamin, maziwa ni nguvu. Yaani maziwa ndio anamkuza mtoto. Bali si binadamu tu, hata hayawani pia wanakuzwa kwa maziwa. Tena ajabu zaidi ni hayawani kushinda binadamu. Kwa nini? Hebu mwangalie mbuzi anapozaa. Mbuzi atazaa, akishakuzaa ashamramba yule mtoto, ule mtoto anataka kusimama, anataka kuinuka, anaanguka na lakini akiinuka anakimbilia wapi? Nani alomwambia? Alomfundisha nani? Kwa kuwa kuna kunyonya. Nani alomfundisha? Alimwambia akafuatia ile nyonyo liko mahala fulani, kwenye sasa kwenye kichwa, Bala sasa nyuma huko, Yeye anafunza moja kwa moja tu. Ngana mambo ya Mungu haya. Kisha anafika pale, kisha anainua mdomo, kisha nani anambia hii utakunwa. Sisi watoto wetu tukizaa mpaka mchukue, mpaka umweke hapa, mpaka ile kilenye umpe mdomoni, Yaani mpaka umtendeshe nguvu wewe. Labda tena ukamweka hapa hawezi kufanya kitu. Mpaka umchukue umweke hapa, umnyonyeshe, azoee, kisha ndio afanye nini? Anyonye. Kisha basi akishakuzoea sasa ukimweka hapa tu mwenyewe atajua sasa mimi mahali pa kunyonya. Lakini mbuzi hazoezeshwi, wala mbuzi habebwi, wala mbuzi haoneshwi, yeye mwenyewe tu. Alladhi qaddara fahada, Mungu amemkadiria na akaondoa kadara ikaondoshwa maful kwa sababu ya taamini, kwa sababu kadara ni vitu vyote, hayawani, binadamu, miti, kila kitu kadara. Tena fahada na kuongoza kujua yale maziwa tu kwenye nyonyo lake akanyonya. Na sisi kunyonya kwetu Mungu akataja mambo ya kunyonya kushinda mambo yote. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa. Yani walwalidat, wale wenye kuzaa kina mama, Mungu katika Suratul Baqara, yurdhina auladahunna, wanyonyeshe watoto. Yani auladi inatumika wanaume na wanawake, haulaini kamilaini. Yani sharia kunyonyesha kina mama ni umnyonyeshe mtoto wako miaka 2 iliyokamilika. Liman arada yutimma radhaa, ukitaka kutimiza kunyonyesha. Kama utaki, lakini siku hizi mama watu wa .com hao hangojei miaka 2, mwaka tu na mama sumbua sumbua, atakuangalia TV, atakusafiri, atakwenda shamba, unanyonya nyonya tu wewe. Anakuambia baba, nunua maziwa bwana, Nunua maziwa yale. Tena kuna kununua maziwa ambayo kwamba haya maziwa yetu yametiwa maji, si maziwa freshi. Watoto wetu wakosa maziwa ya mama, yale maziwa ya mama yana nguvu kila kitu. Kule kosa maziwa ya mama wamekuja kupata maziwa mengine na wamekuwa kama wengine. Mtoto anakuja debe mtoto wako mwile mkoro, maziwa ya jamaa atakuwaje? Yametiwa maji, yako freshi. Lakini akipata maziwa ya mama, yale maziwa ya mama ndio maji, ndio chakula, ndio nguvu. Mtoto aweza kunywa maziwa tu na kawa. Liman arada an yutimma radha. Bali kule kunyonyesha ile maziwa mpaka mtu aweza kuwa ni ndugu yako kwa sababu kunyonya kwa mamako. Ndugu yako hajazaliwa na mamako. Yaani wewe mamako amekuzaa wewe, akachukua mtoto wa jirani akamnyonyesha. Baada ya kumnyonyesha akamnyonyesha mara 5. Basi ule mtoto ule mama ashakuwa mamake, na ule baba ashakuwa babake, na wale watoto ashakuwa ndugu yake. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kunyonyeshwa. Halimatu Sadia amenyonyeshwa na Umu Shafa, amenyonyeshwa na Umu Aiman. Yani Mtume amenyonyeshwa na wengi waliomnyonyesha, lakini Halimatu Sadia ndo alimnyonyesha mara ya mwisho. Kwa hiyo hii kunyonyesha ni kubadilisha tabia. Zamani Zamani watu watoto wao wapeleka watu kunyonyesha, lakini siku hizi hakuna tena mambo eh? Mtoto eh? Haya, mamama anasema nampenda mtoto. Je, nyinyi wazee mnaunga hivyo?
Hapana.
Hapana. Haya, wazee anapinga, na mimi naunga wazee, hapana. Nyinyi mamama hamwapenda watoto kama kumpenda mume. Nyinyi mnapenda si zaidi kushinda watoto. Sema suna angalia na staajabu. Haya, nikupe mfano. Mama unaweza kwenda sokoni, una mtoto wako mchanga, unaweza kwenda mara moja urudi. Utafanya nini? Na wewe uko peke yako, utamchukua mtoto wako, utakwenda kwa jirani eh? Bwana jirani, kidogo nishikie mtoto, naenda sokoni, kuna unga, mchele, nini, narudi. Jirani atamshika mtoto wako. Lakini nakuza swala, wewe kama unatoka, mbona ulikuwa jirani kwambia kidogo mume wangu anisubiri hapa, mimi na sokoni, kirudi nitakupatia. Kweli naweza kufanya hivyo mama? Ukachukua mume wako ukampeleka kwa jirani pale, kwamba jirani, hebu mume wangu akae kwako kesa nenda sokoni tusada hata siku moja wezi. Lakini mtoto
Unampa jirani.
hata nusu saa huwezi, licha saa kitu chako cha kula siku. Sasa nusu swala itakuwa mpenda nani hapo?
Anampenda mume wake.
Basi mpenda mume. Na mara nyingine ukiwa unatoka nyumbani kwako na watoto unamtaja jirani, hebu niangalie nyumbani watoto, mimi naenda sokoni. Pale kwako, sio kwake, unakaa pale nyumbani. Lakini wewe jirani, mimi natoka, hebu kaa na mume wangu kidogo, umpikie, kisha alafu nitarudi. Mnaweza fanya mwanamke? Ni wanawake mnaweza fanya hivyo? Hawezi. Kwa hiyo utakuwa mnampenda zaidi na mume. Haya basi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Afa minkum.